FAO, the World Bank and the National Steering Committee for the implementation of the Alternative Justice System Policy. Social transformation through access to justice.
Waswahili wanasema akikalia kigoda mtii, na tayari ameshakalia kigoda Super Senator mwenyewe Johnson Sakaja, seneta wa jiji hili la Nairobi, kaunti ya Nairobi, kaunti 047. Na ni muda sana hatujakuona seneta. Asante sana kwa kuitikia mwaliko hapa Kigodani na karibu sana.
Asante, asante kwa kunialika. Nimefurahi sana kuwa hapa. Kweli imekuwa ni muda sijakuwa kwa runinga ya NTV, lakini nimefurahi sana.
Ndio. Na runinga kiujumla, katika vyombo vya habari tumekukosa sana kwa muda mrefu zaidi, nafikiri ya mwaka sasa, kabla ufanye mahojiano ya mwisho
Sijui kama ni mwaka, lakini mambo mengi nimekuwa nazungumzia kule katika Senate, na labda nikihojiwa nikipatikana kule bunge.
katika Senate.
Ndio.
Sasa tu moja kwa moja bila kutafuna maneno. Umekuwa wapi? Maanake tumekuona mara uko huku mara uko huku. Wewe chama chako ni cha Jubilee. Jubilee kimeingia ubia na chama cha ODM, lakini mara tunakuona katika mikutano ya ANC na kinara wa ANC. Uko wapi?
Kwanza mimi niko Jubilee na sijaibadilisha msimamo wangu. Ukikumbuka labda ukiangalia ile analysis ulifanya tarehe 9 Januari tukiwa katika mazishi ya mamake Musalia Mudavadi, nikamuuliza rais, nikasema sasa ni wakati wa transfer window, na kwamba nilikuwa nimemweleza Musalia ya kwamba mimi niko na rais wangu, niko Jubilee hadi 2022, lakini wakati huu unaona kuna transfer window, nikimsaidia kidogo kuna shida.
Ndio.
Akasema kuna shida. Hakuna mtu mwingine nimewahi hama. Mimi si mtu wa kuhama, sipendi siasa za usaliti ama ya kurukaruka. I have always stayed na principles zangu ambazo niko nazo.
Unachosema kwamba rais alikuruhusu, hakukataza.
Hakunikataza. Ndio.
Ina maana kwamba rais alikuwa na jicho kwa Musalia wakati huo labda?
Nafikiri unajua kweli yule ambaye ataamua au uamuzi wa nani atakuwa rais ni uamuzi ya Wakenya. Wakenya watachagua. Lakini vile niliona wakati huo ni kama kweli alikuwa anamuona kama mtu mzuri, ni marafiki. Alikuwa mgombea mwenza katika kura ya 2002 ambapo walianguka wote hadi Musalia akashindwa hadi nyumbani kwa sababu ya kuwa na Rais Uhuru Kenyatta. Tukiwa kwake nyumbani alisema hapa ndo Rais Uhuru alikuwa anakaa. So alikuwa na uhusiano.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba wakati huo rais alikuwa anaona kama ndio candidate bora zaidi wa kumrithi, lakini alikuwa anaonyesha dalili hizo.
Hakusema. Unajua sasa unaangalia tunasemaje body language vile anasonga.
Alikuwa anaonyesha dalili hizo.
Alikuwa anaonyesha dalili hizo, lakini pia nafikiri alikuwa anangoja kuona nani ambaye atatokea ambaye anaweza kumrithi.
Nini kikabadilika ghafla? Manake sasa tunaona ni kama rais amemwangalia zaidi kinara wa ODM.
Unajua rais mwenyewe husema ya kwamba hii siasa ama kuwania kiti sio 100 meter sprint, sio mbio ya mbio fupi, ni kama marathon. Ukiangalia mwaka wa 2002 yule ambaye alisema Kibaki tosha alikuwa ni Raila Odinga, na alisema ikiwa imebaki miezi miwili kwenda kwa kura. Ukiangalia 2007 pia chama cha PNU tulikiunda wakati huo nilikuwa kijana, vijana Kibaki. Iliundwa ama ilizinduliwa wakati wa birthday ya Rais Kibaki, which was about, ilikuwa miezi miwili. In fact nakumbuka kuna mama wa North Eastern alikuwa anasema NPU, namwambia hapana, si NPU ni PNU.
Kabla ya uchaguzi.
Ilikuwa chama kipya, watu hawaelewi. Haya, tuende kwa TNA na URP. Wakati huo nilikuwa mwenyekiti. Tuliungana wakati nilibadilishana kofia na Kaparo ambaye alikuwa mwenyekiti wa URP tarehe 4 Disemba 2012. Na kura ilikuwa mwezi wa 3 March, mwaka ambao ulikuwa unakuja, miezi 4 5. So bado mambo hubadilika. Na saa hizi ndo tunaona ngoma imeanza.
Unachosema ni kwamba na historia hiyo pengine inatudokezea ujio wa chama kipya labda?
Labda kunaweza kuwa na chama kipya, labda kutakuwa na miungano. Ndio maana mimi kama mwana Jubilee, kuna wale ambao wanasema labda Jubilee inafifia, kuna wale walikuwa wanataka tuungane na ODM. Sisi tulisema hapana, tuongeze wengine kama Musalia, Kalonzo labda waje pamoja.
Lakini mwisho wa siku chama kimetangaza kwamba kimeungana na au kimeingia ubia na ODM.
Bado kwa sababu kuna mikakati ambayo lazima iwekwe kisheria. Lazima kuwe na mkutano ya wanachama, kuwe na delegates conference, labda lazima executive committee.
Kuna Tunaona lakini wabunge wenzako kina Kanini Kega wakienda katika mikutano hiyo ya ODM na wakiulizwa wanasema kwamba kuna ubia kati ya vyama viwili.
Kila mtu ana uhuru kusema hivyo, kwa sababu pia mimi naweza zungumza kama mwanachama wa Jubilee.
Kwa hiyo unachosema Sakaja hapa ni kwamba hakuna ubia rasmi kati ya Jubilee na ODM.
Hakuna kauli rasmi. Hakuna. Tungehusishwa. Mimi Mimi sio tu mwanachama, mimi ndo nilikuwa mwenyekiti mwanzilishi wa chama cha Jubilee kwa kupitia TNA. So bado sio rasmi, lakini kuna azimio hilo. Kuna wale ambao wanaona hii ndio njia na labda wao ndio wako sawa, labda wengine tutakaa tujadiliane kwa sababu party position
Unadhani kama hilo ni wazo zuri?
inaweza kuwa ni wazo nzuri. Kuna wengine pia labda wanataka waende wamsupport naibu wa rais. Lakini lazima kuwe na mjadala katika chama. Lazima watu wazungumziane, tujue okay, tumekubaliana ama hatujakubaliana. Hiyo ndo nasema mikakati hayo hayajawekwa bado kirasmi.
Wacha turudi hapo hapo katika hilo swala la Jubilee na jinsi mambo yanavyoonekana. Kuna mahangaiko mengi ndani ya chama ambacho mlikiunda baada ya kuvunja TNA na URP na vyama vingine vingi zaidi ya vyama 13. Unapoiangalia Jubilee ya leo inakupa hisia gani kama mmoja wa waasisi?
Unajua hata sio tu kama mwenyekiti mwanzilishi. Wakati huo nakumbuka mimi ndo nilikuwa na mamlaka ya kuangalia mambo ya strategy na mpangilio na hadi branding. Nakumbuka tukileta wabunge wote, magavana, maspika katika mkutano mkubwa katika ikulu ya Nairobi. Na Bwana Noah Wekesa alizungumza kwanza, kisha akamwalika Kiraitu Murungi ambao walikuwa wenyekiti pamoja wa hiyo kazi ya kuunganisha vyama. Kisha nikaalikwa niwaeleze kwa nini tunaenda kwa Jubilee. Alafu nikamwalika naibu rais, alafu rais. Na vile nilialikwa nikawaeleza kwamba kuna haja ya Wakenya kuja pamoja. Na ndio maana tumesema tuko pamoja. Kwa Kikuyu ilikuwa Tuhamwe, kwa Kijaluo ilikuwa Wankanyakla, kwa Kiluo ilikuwa Kulialala, kwa Kisomali ilikuwa Waslajirna. Because hiyo ndo azimio ambayo tulikuwa nayo.
Hiyo ndoto mpaka leo ipo.
Hiyo ndoto ilikuwa, lakini vile chama imeongozwa tangu siku hiyo, kweli wengi wetu tuko wengi sana ambao hatujafurahi vile chama imeongozwa.
Sakaja, nani wa kulaumu kwa matatizo ya Jubilee?
Viongozi wa chama, viongozi wa chama lazima waanze na mwenyekiti wa chama, kwa sababu unajua rais na naibu wake, party leaders bado wanakuanga si executive au si executive.
Nani? Rais na naibu wake? Ndio viongozi wakuu wa chama.
Ni kama board ya NTV. Tukija hapa tuseme kuna shida katika Nation Media Group, hatuendi kwa chairman of board. Tunaanza na CEO yule ambaye ndo anatenda kazi, si ndio hiyo?
Kila siku ndio.
Kwa sababu hata wakati wa TNA mimi nilikuwa mwenyekiti, lakini kulikuwa kuna shida. Kulikuwa na mikutano, siasa ni mikutano. Hatujai kutana.
Kwa unaposema mwenyekiti unazungumzia vile vile kuna wengine wamemlaumu katibu mkuu Tuju. Wewe unadhani Tuju ameendesha chama vizuri?
Wote hawajafanya kazi nzuri, wote, kwa sababu ni kamati na kuna collective responsibility. Mwenyekiti, naibu wake, katibu mkuu, wote hawajafanya kazi nzuri, kwa sababu tulitaka chama ambayo ni institution, chama ambayo kama unatoka pwani ama unatoka Turkana ama unatoka magharibi, inajulikana kama wewe ni mwana Jubilee, hii ndio sera yetu, hiyo ndio filosofia.
Lakini baadhi watakwambia seneta kwamba mgongano kutoka juu kabisa kati ya rais na naibu wake ambao ni party leader na deputy party leader ndio chanzo cha mvurugano huku chini.
Ilichangia, ndio. Ndio, hawezi kuepuka lawama rather, kwa sababu hao pia ndo wanatoa inaitwa party philosophy na party movement. Pia hao wamechangia. Lakini labda unajua kwa siasa labda
Umejaribu labda kama wanachama, kama waanzilishi, wewe mwenyewe kama senator wa kaunti hii ambayo ndio mji mkuu wa Nairobi, kuwapatanisha wawili hao?
ndio mara nyingi sana nimechoka. Nimejaribu. Lakini unajua wanasiasa nao ndio viongozi wangu na ni marafiki wangu wote. Mimi bado niko na uhusiano mzuri sana na rais, si huzungumza, naibu wa rais si huzungumza, na viongozi wengi. Kwa sababu sisi kama vijana tulikuwa tunataka tuone siku za usoni tuwe na siasa ambayo inaongozwa na maadili, sio watu binafsi, sio ubinafsi. Hiyo more than just an individual. Tunajua hii ndio sera, hii ndio falsafa kama Democratic Party kule Amerikani ama Republican Party kule USA. Unajua, lakini ni jambo ambalo ni la kusikitisha, bado hatujafika hapo bado.
Nataka ushikilie kalamu yako na naona una notebook yako, manake kuna maswali mengi vile vile kutoka kwa watazamaji wetu ambao tumekuwa tukizungumza nao kutwa nzima tukiwaambia Super Senator atakuwa ndani ya KigodaChako.
Kweli.
Unaendelea kuzungumza nasi mpenzi mtazamaji, maswali yako vile vile kupitia mitandao yetu ya kijamii @SalimSwale001, @NTV Kenya, @SakajaJohnson, na vile vile unazungumza na sisi hashtag kama kawaida siku ya Jumatatu huwa ni KigodaChako. Tusikie baadhi ya maswali tuliyokusanya kutwa nzima kwa ajili ya senator, atakuwa anaandika.
Haya.
Swali ambayo nataka kuuliza Sakaja, anaenda kugombania kiti ingine ama bado atarudia Senate?
Yeye kama seneta wa Nairobi amechukuliaje ama amechukulia kivipi uhusiano kati ya rais wa Jamhuri ya Kenya His Excellency Uhuru Kenyatta na the deputy William Samoei Ruto?
Huyu seneta wetu wa Nairobi Johnson Sakaja, nakuuliza Ulichaguliwa 2017 na chama cha Jubilee. Sasa hivi tunakuona ukitembea na huyo Mudavadi ambaye chama chake ni ANC. So unafanya chini ya ANC ama Jubilee?
Yeye kama Sakaja amewahi fanya kazi na Uhuru Kenyatta akawa nominated, lakini sasa hivi tunamuona kama anaegemea upande ambapo Uhuru Kenyatta hayuko hapo, anaegemea upande wa ANC. Huu gavana wake atawania na chama kipi?
Yeye anapotembea na Musalia Mudavadi, je, anaashiria ya kwamba Musalia Mudavadi ndiye kiongozi wake ambaye atapigia kura, ama kulingana na muungano vile watu wa Jubilee wanaenda kwa Ruto, wengine wameenda kwa Mheshimiwa Raila, wewe uko pande gani? Unapiga siasa ya kitaifa ama siasa ya kinyumbani?
Naam, Senator, pengine tuanze tu na maswali mazuri, na naona inaonekana huo muamala na uhusiano wako na kinara wa ANC ulikuwa unafuatiliwa kwa karibu sana na Wakenya na uliwachanganya wengi kama unavyoona.
Maswali mazuri sana.
Labda tuanze kwa unagombea kiti gani? Maanake ni swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize hapa, lakini tayari limeshaulizwa.
Nimesikiza watu wa Nairobi. Ukiangalia kwa mtandao ama ukiangalia katika social media yangu utaona nimekuwa natembea sana katika jiji la Nairobi. Nimesikiza wabunge ambao wamechaguliwa, na wengi wanasema kwanza kuna pengo kubwa kwa vile kazi inafanywa Nairobi. Na wanaona ya kwamba nina uwezo wa kuongoza mji wa Nairobi kama gavana. So hiyo ndio kiti ambayo nitasimamia. Nitawania kiti cha ugavana wa jiji la Nairobi.
Unaposema kwamba kuna pengo kubwa, kuna wale wanasema kwamba NMS imekuja imebadilisha sura ya Nairobi, tuna barabara safi, tuna vituo vya afya ambavyo havikuwepo. Huoni kama unatukanganya kidogo?
Hapana, kuna unajua nakwambia vile wananchi wanasema.
Lakini uhalisia wa mambo kuna vile wanavyosema na uhalisia wa mambo.
Unajua katika kila serikali kuna kazi ambayo imefanywa na ile ambayo haijafanywa. Tunasema mgala muue lakini haki mpe. Kuna kazi wamefanya lakini bado kuna pengo. Na nilikuwa namueleza ndugu yangu hapo awali ya kwamba hata kwa Biblia kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanasema wanataka mfalme, sio tu yule nabii. Na wakaambiwa hapana, ukitaka mfalme inamaanisha ni Mungu mmemkataa. Akasema hapana, tunataka kama wengine tuwe na mtu ambaye tunaweza mshika, tunamjua ako wapi. Akasema hapana, atawatoza ushuru, na wakainsist. Watu hutaka kuona kiongozi ambaye wamemchagua, kiongozi ambaye anaweza kuja akae nao, sio tu kiongozi ambaye amewekelewa. So jambo la NMS
Sakaja, ikiwa utapata nafasi ya kuwa gavana Nairobi, utakubali ubia huu wa NMS?
hapana.
Utakubali?
Hapana. Kwa sababu wananchi wa Nairobi wanahitaji ugatuzi. NMS ililetwa kwa sababu kulikuwa na shida wakati wa serikali ya ndugu yangu Sonko, kwa sababu alikuwa na kesi kotini.
Ndio.
So kwa hivyo alikuwa amekanyangiwa, kuna kazi angeweza kufanya. So ni ilikuwa ile inaitwa transfer of functions, ukiangalia kipengee cha 187 ya katiba. Na wamejaza hilo pengo, lakini bado watu wa Nairobi kama popote kwingine katika taifa letu wana haki ya kuchagua mtu ambaye atawatumikia, na kama hafanyi kazi basi watabadilisha.
Unataka kumuona mfalme? Kwa hiyo unachokisema sasa hivi na serikali na kusikiliza na kiongozi wa nchi na kusikiza kwamba ikiwa utachaguliwa kuwa seneta, NMS ndio basi tena.
Ndio. Hata si nikichagulia, kwa sababu ukiangalia deed of transfer NMS ilikuwa ya miezi 24. So itakuwa hata imeisha tayari. Miezi miwili kabla ya election ambayo inakuja uchaguzi, itakuwa tayari imeisha. It was for 24 months.
Ina maana kwamba anayeshikilia kwa sasa hata akawa ataongeza muda wa NMS, ukija utafuta.
Hauwezi ongeza. Hauwezi ongeza.
Aha, kisheria inasemekana haiwezi kuongezwa.
Ndio. Ndio. Lakini kusema ukweli, Nairobi inahitaji uhusiano mzuri kati ya Nairobi County na serikali ya juu.
Asante.
Hiyo lazima isemekane. Na kuna njia mingi ambayo unaweza fanya uhusiano huo, kwa sababu si ati tu ati county government ndio iko na wakora, pia katika serikali ya juu pia kuna matatizo.
Kuna matatizo. Sakaja, kuna swali ambalo sitaki tuliepuke na muda unakwenda sana. Kuna mirengo ambayo imeshajitokeza ya kisiasa. Kuna huu mrengo wa Raila Odinga, kuna huu mrengo wa naibu rais William Ruto, kuna mrengo huo wa One Kenya Alliance. Na wengi wanauliza Sakaja anaegemea mrengo upi kwa sasa? Tujue wazi wazi.
I think kwa sasa imeonekana wazi wazi ya kwamba nimekuwa namuunga mkono Musalia Mudavadi, sijaacha kumuunga mkono.
Kwa hivyo One Kenya Alliance ndio mrengo wako?
One Kenya Alliance sio chama bado. One Kenya Alliance ni muungano ya watu, ni mrengo na mambo hubadilika.
Ni mrengo, ndio maana nimeuita huu mrengo.
One Kenya Alliance labda watasimamisha rais, labda wataungana na Raila Odinga, labda wataungana na William Ruto. Lolote linaweza fanyika kwa sasa. Lakini msimamo wangu ni ule ule tu, msimamo thabiti na sio siasa ya kijamii. Nimesikia mtu akisema labda nafanya siasa ya kijamii. Mimi tangu nianze kupiga kura sijaipigia kura mtu wa jamii langu. Nilikuwa na Rais Mwai Kibaki, Hakuna mtu aliuliza kabila langu.
Kwa hiyo kama
Nimekuwa na anaitwaje? Of course Rais Uhuru Kenyatta mara mbili, sio mtu wa kutoka kwetu. So
utasimama ugavana utasimama na ANC.
hapana, sitasimama na NC kwa sababu wakati huo ukifika tutajua vyama ambavyo viko. Saizi niko Jubilee na
Lakini kama unasema unamuunga mkono Musalia Mudavadi, chama cha
naweza muunga mkono anasema na chama changu. Chama changu bado ni Jubilee. Niko katika chama cha Jubilee, sijatoka.
umetuchanganya tena hata zaidi hapo.
Ndio. Unajua labda hata Musalia anaweza kuwa ndio candidate wa Jubilee. Unajuaje? Ama labda ataunga, ama labda ataunga mtu mwingine mkono.
Kuna kitu ambacho kinapikwa Sakaja na hatujui. Kuna kitu kinapikwa na hatujui.
Kuna watu husema siasa si hasa. So nikitembea Nairobi watu niulize, lakini wanasema wewe ile chama utakuwa chama chochote kile. Wewe tunakupenda wewe kama Sakaja. Tunakupenda bure hivyo na unasema. Unasikia wale wamama kule Kamkunji. So watu wasiangalie mambo bado. Wacha mimi niendelee kujiuza kama mtu binafsi. Wacha niendelee unajua kana yale maadili niko nayo. Na nikisema Musalia sio kwa sababu tu ati ni mtu ambaye tunajuana, hao wote ni marafiki wangu. Lakini muone ukiangalia hali ya uchumi ambayo tuko nayo, ukiangalia hali ya unajua ukosefu wa ajira, naona yeye ako na uwezo.
Lakini umemkwepa kwepa katika siku za hivi karibuni, hatukuoni tena ukiandamana naye kila mahali.
Nimekuwa nimesafiri kwa muda mrefu. Najua nimekuwa Marekani kwa zaidi ya mwezi mmoja, nikarudi. Na unajua pia nikirudi nimeangalia siasa za Nairobi. So bado unasikiza watu wangu wa Nairobi.
Wa Nairobi.
Ndio.
Tumebakisha dakika pengine moja, na kuna mifumo hii ya kisiasa, mifumo ya kiuchumi ambayo imekuwa ikitolewa na wanasiasa.
Yeah.
Raila anasema atatoa shilingi 6,000 kwa familia maskini na vijana ambao hawana kazi. William Ruto anasema ni bottom up. Wewe unaangaliaje hii mifumo kwa haraka haraka?
Unajua niliona picha katika hizi social media ya vijana wawili wamekaa kwa wheelbarrow, wameshika tama. Wanasema hii ni baada ya uchaguzi, tulipata wheelbarrow yetu na 6,000, lakini mkate ni 7,000. Hizi zote ni promises. Kwa Kiingereza tunasema you campaign in poetry. Watu watasema, lakini ni vizuri wananchi waangalie haswa nani anasema jambo ambalo litabadilisha maisha lake. Itabadilisha maisha yake.
Unaona kama mifumo hii inaweza kutekelezeka? Kwa sababu tunapozungumzia Raila tunazungumzia shilingi bilioni 144 kwa mwaka.
Ni ngumu.
Tukizungumzia William Ruto tunazungumzia karibu shilingi bilioni 300 na kitu kwa mwaka.
Ni ngumu. Zote sidhani wamepata vizuri, kwa sababu ukiangalia kila mwezi tunatumia zaidi ya bilioni 200 kuendesha serikali, lakini tunaokota bilioni 150. So tayari kuna pengo, ndio maana tuko na deni.
Kuna pengo.
So hii sijui 200 bilioni nyingine ama 150 bilioni itatoka wapi? Ndio lazima tuwauliza watueleze vizuri ili tuweze kuuzia Wakenya.
Muda wangu umekwisha kabisa Sakaja, tungependa kuendelea na sekunde 30 tu, mwelekezi wangu akiniruhusu. Kwa nini unadhani jamii na wafuasi wako hasa wanawake wanakufurahikia na kukushabikia? Nilisikia sehemu wakikuuliza kwamba, wakiuliza mbona mnampenda huyu na ofisi yake haina pesa nyingi, wakasema wanakupenda bure. Una idea ni kwa nini?
Sijui.
Tupe siri.
Nawashukuru tu watu wa Nairobi kwa sababu unajua wananchi wakijua you're honest kwa ile mambo unawaambia. Saa ingine nikitembea mtu ananiuliza hela, naambia leo sina, lakini kesho nitakusaidia.
Lakini ni madem tu Sakaja bwana.
Sio ni wananchi wangu wa Nairobi na nawapenda pia bure, nawapenda sana watu wa Nairobi.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Mwisho wa KigodaChako, lakini sio mwisho wa mazungumzo hapa studioni. Mazungumzo haya yanaendelea vile vile katika mitandao ya kijamii. Zungumza na Senator, Super Senator mwenyewe katika mitandao yake yote ya kijamii, muulize maswali ambayo hatukuweza kuyauliza hapa, na bila shaka nina imani kwamba ataweza kukujibu. Jumatatu ijayo ni siku nyingine, mgeni mwingine, mazungumzo tofauti ndani ya KigodaChako. Wanakwetu wananiita Salim Swaleh, kwa niaba ya wenzangu wote kutoka kaunti ya Kirinyaga kufanikisha taarifa hizi na wale wote ambao wamefanikisha hapa Nairobi, na kutakia usiku mtulivu. Kwa heri. Shukrani sana sana.
Asante sana. Na uniite tena.
Nitakuita tena.